Kwamba watu wataenguliwa wale watakaogombea, lakini hata wale viongozi watakaosababisha makundi, Chama cha Mapinduzi kinaweza kusimamisha uongozi mpaka uchaguzi ufanye nini? Uishe. Na hii imewahi kufanyika. Takumbuka mwaka mmoja pale wilaya ya Mbinga aliwahi kuwa bwana mmoja katibu mwenezi wa wilaya, kwa sababu alikuwa anakiharibu chama kwa kutumia nafasi yake ya uenezi wa wilaya. Chama cha Mapinduzi kilimsimamisha uenezi wa wilaya mpaka uchaguzi ulipofanya nini? Ulipoisha. Anakaa pembeni. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mkoa, kama naharibu, Chama cha Mapinduzi kitaniweka kwanza pembeni wenyekiti wangu mpaka shughuli za uchaguzi ziishe, ndipo wataanza kunijadili mambo mengine. Sasa nawasihi sana viongozi wenzangu, tukatende kazi za chama na sio kazi ya mtu. Yule anayejifikiria mimi ni kwa sababu ni kiongozi wa chama, nina muda wa miaka 5, wakati wowote chama kikijiridhisha kwamba unafanya usaliti ndani ya chama, unaharibu taratibu, kanuni na katiba ya chama, tutakusimamisha ili uwe nje ya uongozi wako au ya utendaji wako, ili kupisha shughuli za chama ziende vizuri na hatimaye chama kikuchukulia hatua. Haya ninayasema hivi ili tukirudi tukawakumbushe viongozi wenzetu na wanachama wenzetu, ili katika uchaguzi huu unaokuja tukatende haki stahili kwa wananchi wanaokubalika na watu. Viongozi wenzangu wa chama tunawakumbusha katika kutenda haki hiyo tukatumie kanuni zetu za chama katika kuwateua, sio kwa upendeleo wala kwa rushwa. Rushwa haina nafasi katika kuwapata wagombea wenye sifa na wanaotakiwa na wananchi. Wananchi wanajua sana kuliko sisi. Wananchi wanauelewa mkubwa. Wananchi wana masikio na wanasikia, wanaona zaidi. Sisi tukapate ridhaa kwao. Nani eneo hili anatakiwa kipindi hiki? Tumpe fursa ili apeperushe bendera na ili aweze kushinda katika eneo lile. Lakini swala la kupanga safu lisipewe nafasi. Na tumeelezwa kwamba baadhi ya madiwani wanayo tabia ya kupanga safu kwa sababu hiyo. Kama mlivyosikia kwamba unaweza ukamsaidia mwaka huu akashinda wenyekiti wa kitongoji, wenyekiti wa kijiji, lakini mwakani asikusaidie wewe. Baadaye unaanza kunungunika, huyu nilimbeba mimi. Ulimbeba kwa mgongo gani? Na nani aliyokuambia umbebe? Chama ndicho kilichopewa ridhaa ya kumbeba yule kupeperusha bendera, sio wewe. Kwa hiyo tuache hayo, tukatende hiyo haki. Mimi na matumaini makubwa kupitia kikao hiki, waheshimiwa madiwani na viongozi wa chama na watendaji wa chama ngazi ya wilaya tuliohudhuria kikao hiki, tutaenda kutekeleza haya na tuhakikishe yale maeneo yetu kabisa, tukafikishe hizi salamu na maelekezo tuliyopewa leo.